Ujambo na karibu mpenzi mtazamaji. Leo hii tupo mubashara kutoka eneo la mpakani Kenya Uganda, sehemu itwayo Suam Border. Na sasa hivi nipo na baadhi ya wanabiashara, nipo na baadhi ya waendeshaji magari na pikipiki katika sehemu hii mpakani ya Kenya na Uganda. Nataka tuambie kulingana na vile hali ilivyo nchini Afrika Mashariki na duniani. Kuna ugonjwa wa Ebola ambao umeweza kuenea na sasa hivi nchi ya Kenya kuna visa ambavyo vimeweza kutokezea na baadhi ya watu wako karantini. Sasa hivi nataka uweze kutuambia vile hali ilivyo sasa hivi hapa mpakani. Je, biashara imeweza kuathirika na mnaendeleaje kwa sasa hivi? Biashara iko juu ama iko chini? Tuambie jina alafu tuambie vile iko aje.
Iko chini. Majina tu mimi ndaongea. Kwa majina naitwa
Usishike, usishike, nitakushikia.
Ongea.
Nitakushikia. Sema.
Mi kwa majina naitwa Peter Ngeiyu. Wewe endelea. Biashara mimi ni mpangaji ya magari Suam Border. Kazi iko chini.
Kazi iko chini.
Iko chini.
Na labda ugonjwa wa Ebola labda umeweza kuwaathiri kivipi? Wewe binafsi.
Tunapambana tu. Ni hivyo tu.
Okay. Labda wewe je, majina ni nani?
Majina naitwa Paul Wekesa. Mimi kama mkaaji wa hapa Suam, ukweli huu ugonjwa wa Ebola vile umeingia, tumeadhiria kibiashara kama kubeba abiria. Najua sina ng'ang'ana na mambo ya matatu moja mbili, na hiyo imetuadhiri sana. Alafu pia kando na hiyo, upande wa mafuta vile ilikuja na Ebola naye ikaingia katikati, tumekuwa kwa ukame mkubwa sana, tumeadhirika zaidi. Hata hapo ukiona inakaa mahame. Na pia tungependa kuomba serikali ikiona hii mpaka vile imekaa ni kama tuko msituni. Sasa hii boda saa hii wakisema hata bahati mbaya imefungwa kuhusu mambo ya Ebola, haswa sisi watu wanakaa hapa kwa huu mpaka tunaathirika sana, sababu hapa hatuna watu tunabeba, tunategemea watu kutoka nchi ya jirani ya Uganda ndio tuweze kuwasafirisha. Sasa tunaomba serikali yetu kuu iweze kutusaidia kujenga mahali hapa, hii boda ikuwe kubwa, pia sisi tuweze kufanya biashara ya kujitegemea ya hapa kwetu, tusikuwe tunategemea biashara ya wenyewe ya nje. Tunaomba tutegemee biashara yetu ya hapa ndani. Ni hayo tu.
Labda nikiuliza kutokana na ugonjwa wa Ebola, nauli imeweza kupanda ama imebakia vile vile?
Kwa sasa kulingana na hali vile iko, nauli haiwezi panda sababu hakuna abiria. Abiria watu watembei. Sasa hata ukipandisha nauli utapandishia nani? Watu watembei, wamebaki kwao. Na pia tunashukuru madaktari wetu wa Suam Border wameng'ang'ana kutupea mask na kujaribu kuboresha usafi. Hiyo ndo tunashukuru sana.
Labda kuna visa vyovyote ambavyo vimeweza kutokea sehemu hii ya mpakani?
Hapa kwetu tujasikia kisa hata moja. Na bado madaktari wetu wanang'ang'ana, wanapima, wanaangalia, lakini kufikia saa hii tujapata kisa hata kimoja ama dalili yoyote ya.
Labda abiria wanachukuliaje hali hii kwamba kuna ugonjwa wa Ebola, wanachukuliaje hali hii? Kuna wanaweza kuzingatia ile tunaitanga one social distance ama bado?
Unajua kwa saa hii kazi iko chini. Sasa hata ile gari iwezi beba abiria wale wa kujaza, lakini wale abiria wachache kwa hiyo gari lazima waachie nafasi.
Ushauri wako wa mwisho kwa watazamaji kwa siku ya leo kuhusiana na ugonjwa wa Ebola?
Tunaomba tu watu wetu waweze kujilinda, hii ugonjwa ni hatari, waweze kujilinda kabisa, wazingatie masharti ya watu wa afya na waweze kulinda, kwa sababu afya yetu ndio muhimu ya.
Asante sana. Labda upande wa pili hapa hivi.
Okay, kwa majina naitwa Boy, mkaaji wa hapa Suam. Mi upande wangu story na Ebola, hiyo nayo siwezi kudanganya. Mi sijui Ebola ni nini. Maana corona ilikuja tukaambiwa sijui corona corona, hii ni serikali tu inataka do hii mambo na ugonjwa kama hiyo wasitudanganye. Ila mimi navaanga tu mask juu ya polisi. Hata ndio hii nimewekwa mfuko, nikiona polisi nitavaa, maana najua Ebola hakuna. Alafu pande na kazi yenyewe kazi yenyewe imerudi chini na nauli yenyewe ijapanda hapo nyuma nyuma imepanda kwa sababu ya mafuta, lakini kwa saa hii hakuna kazi, utabeba nani? Hata ukiambia mtu shilingi 200 paka Kitale utabeba nani? Sasa sisi upande wa kazi, kazi imekuwa ngumu.
Labda nikiuliza polisi wanaweza kuwakazia kuvaa barakoa ama iko aje?
Sana sana madaktari ndio wametukazia sana, maana hao wanajua kenye wanafanya.
Wa Kenya ama Uganda?
Uganda hamna shida, maana Uganda wakupata umevaa hata mask hiyo watauliza huyu anatoka wapi. Lakini sisi hapa Kenya hapo mpakani yenyewe kwa mask hapo yenyewe lazima uvae tu. Maana ukiona polisi vaa juu polisi anaweza kukamata juu hauna mask.
Labda mliambiwa aje kuhusiana na ukikosa kuvaa barakoa labda Fine inaweza kuwa kiwango cha pesa ngapi ama mliambiwaje?
Sasa upande na fine hatujaambiwa, ila wataangalia tu mfuko wako. Mfuko wako hapo, ukiwa na kakitu utatoboka, kama hauna maybe utajua vile saa mambo kaa hiyo. Yeah.
Safi kabisa. Na ushauri wa mwisho kwa watazamaji na abiria kuhusiana na ugonjwa wa Ebola.
Mteso kuja ongea. Kuja, kuja, kuja.
Okay, kwa saa hizi upande wa abiria tunatarajia, nasikia Uganda pia naye mzee Yoweri Kaguta Museveni, najua alitangaza Friday labda atafunga mashule na makanisa, so hatuwezi jua mpakani kutakuwa aje. Juu ikifungwa, unajua sasa sisi wengine tunakaa tu kwa nyumba, hakuna kitu tunafanya. Juu sisi tunategemea abiria kutoka Uganda. Maana sisi ni wakaaji wa boda. Yeah, ni hivyo.
Labda biashara za hapa kulingana na ugonjwa, na biashara imepanda ama iko sawa ama imeshuka?
Hii ni one time mazee, one time. Maana hapa biashara ni mbaya. Biashara, yaani maisha yameenda juu. Hata kama wanasema kuna Ebola, wanataka iende juu zaidi, lakini hapa ni one time. One time.
Ombi lako kwa rais wa nchi ama mwakilishi wa wadi ama mwakilishi wa wengi?
Okay, mimi kwa rais hapo atanisamea, mimi kwake ni one time. Alafu nikuja kwa gavana wangu Natembeya, hiyo ni two term, angalau anapigwa vita zaidi, lakini najua atang'ang'ana na wakaaji wa Trans Nzoia. Yeah, si tuko tumesimama gangari sisi.
Tuko tu.
Sasa asante.
Asante. Naam, hayo yamekuwa baadhi ya maoni ya wakazi, wapangaji na madereva wa magari katika eneo hili la Suam Border. Na wameweza kusema kwamba kwa sasa hivi hakuna abiria kwa sababu ugonjwa wa Ebola umeweza kusababisha watu kuweza kwa manyumba zao. Na wanaweza kusema kwamba biashara pia imeweza kupungua kwa sababu hakuna watu wa kuweza kufanya biashara na kuweza kununua bidhaa. Sasa hivi wanaweza kusema kwamba mpakani boda hakuna wakazi, na kusema kwamba abiria wanaokuja ni abiria kutoka upande wa Uganda, kwani Kenya hakuna abiria. Kutoka upande wa Suam Border, mpakani boda nchini Kenya na Uganda. Jina langu ni Steven Wanjala, kaunti ya Trans Nzoia.